Mastaa wengi wa Bongo Flava wameonekana kuingia katika ulingo wa mitindo ya mavazi ya jinsia ya kike kupitia video na picha ambazo zimeonekana kusambaa katika mitandao ya kijamii ama wengine wakiziposti. Wasanii kama vile Barnaba Boy Classic, Kayumba pamoja na Nedy Music wameonekana kuweza kuingia hapo. That's how watu wengine wanasema haya ni maajabu makubwa, na mashabiki baadhi yao wakionekana kushangazwa na wasanii wa Bongo Flava kuonekana kuvaa mavazi ya kike. So baada ya kusambaa kwa picha hizo mbalimbali ambazo zimeleta mtafaruku mkubwa pia katika mitandao ya kijamii, kwani mashabiki wengi wameshangazwa na wasanii hao kuvaa mavazi ya kike licha ya wao kutaka kuendana na mitindo ya ulimwengu kwa sasa, lakini mashabiki hao wanadai kwamba utamaduni wa Kiafrika hauendani na matendo ambayo wapo nayo mastaa hao wa Bongo Flava katika siku za hivi karibuni. Kwa upande wao wenyewe, msanii kama Barnaba Boy Classic yeye amekuja na kauli yake ambayo anaita Mopao Masketi. Ikumbukwe aka yake nyingine star huyo huwa anapenda kujiita Mopao. Hivyo basi kujiita Mopao Masketi ni fashion, inawezekana ikawa ni mtindo mpya ambao anahitaji kuendana nao, na huenda ikawa inaashiria kuwepo kwa tamasha ambalo analipanga star huyu wa Bongo Flava. Inawezekana ikawa ni tamasha la mitindo na kuweza kulifanya wakati wowote katika kile ambacho kinajaribu kuweza kuonekana hapa. By the way, hii imekuwa ni kwa upande wa Barnaba Boy Classic. Lakini Kayumba pia ameonekana katika picha ambayo ilimuonyesha akiwa amevaa nywele bandia maarufu kama wigi, ambapo kupitia picha yake hiyo aliweza kutumia cover page kwa ajili ya EP, yani extended play yake inayofahamika kwa jina la Sweet Pain, iliyokuwa na ngoma 5 ndani yake. Kwa upande wa Nedy Music, yeye bado haijafahamika kwa nini star huyo ameamua kuvaa nguo hizo za kike. Labda huenda kuna video mpya inakuja ya msanii huyo, na inawezekana ameamua kuja na ubunifu mpya wa mavazi, ingawaje kwa baadhi ya mashabiki wanaonekana kuchukizwa na kitendo hicho cha star huyo kuvaa nguo za kike na kuweza kuingia kwenye trending tab za taarifa na story mbalimbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kwa upande wao kama wasanii, huenda wakawa wanajaribu kuendana na soko la Ulaya pamoja na mitindo, hivyo ndio maana wameamua kuvaa mavazi haya ya kike. Je, kwa upande wako inawezekana unadhani hiki kitendo cha wasanii wao kuvaa mavazi haya ya kike yanatokana na kitu gani zaidi katika hiki ambacho kinaonekana? Sasa kabla sijasikia maoni yako wewe ambao unatizama na kufuatilia kwenye YouTube, juzi bana niliona taarifa kupitia kwenye Instagram account ya mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey kutokea Wasafi FM, Diva the Boss, ambaye aliweza kuchapisha taarifa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akionekana kupokea malalamiko kutoka kwa moja kati ya wachumba wa mastaa ambao walikuwa wakilalamika kuweza kumuona mchumba wake akivaa sketi na akasema hakupendeza naye. Sasa sijui kwa nini alishindwa kumwambia, akaona atumie au amtumie Diva the Boss kama wanasema kiini cha kufikisha taarifa. Wasanii ambao wameonekana kuvaa sketi siku za hivi karibuni ni Barnaba Boy Classic, na mshikaji wetu kuitwa Nedy Music pamoja na Kayumba. Sasa Diva kwenye Instagram account yake anasema wasanii wa kiume kuvaa mawigi, makeup na sketi na kuishua ubunifu au ubunifu wenyewe tag aliovaa, na waambieni wanawake zao wanalalama huku, kwao mimi napata tabu. Sasa girlfriend wa msanii mmoja Tanzania ameomba nisimtaje, anasema ameumia sana yeye na familia yake baada ya kuona mchumba wake au mume wake mtarajiwa akiwa amefanya photoshoot kabisa na kuposti Instagram. Amesema wenzie wamechemka na kumcheka sana katika mtandao wa kijamii, na babake mzazi ameumia pia, anasema hataki kumuona, na nukuu, "Diva, I really love him. I know this is part of his job, but ni sawa au lack of creativity, yani kwa mwanamume kuvaa sketi, mawigi na magauni. Cause I told him to find other ways for photoshoot, but hakunisikiliza. Please ask those listeners to advise me. I'm so stuck and I so hurt you guys.
It is lack of creativity au ndio creativity yenyewe? Let's write it, masoma comment katika hicho. Inatakiwa pengine labda hawa wanawake watambue kwamba wao ni kioo cha jamii na matendo yao baadhi ya watu huyaiga katika kile ambacho kinaonekana kutokana na muktadha ambao umejaribu kuweza kuzungumzika hapa. Na ndio maana ukijaribu pia hata kupita kwenye comment section katika ujumbe ambao unataja kuwa ni mmoja kati ya wadadazi ambao wametoka kwa Nedy Music, Barnaba Boy Classic ama Kayumba, kutokana na chapisho ama taarifa ambayo imeonekana kuweza kupewa nafasi kubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So hawa watu wameona ni bora kuweza kumcheck Diva na kuweza kutoa maoni yake katika eneo ambalo linaonekana hivyo kuweza kuzungumzwa katika mazingira hivyo. Watu wengine wanasema ni ushamba upande wangu kwa sababu sio fashion, haiwezi kuwa fashion. Fashion imejikita katika mazingira mengi sana. So wengine wanasema ni ushamba kwa msanii wa kiume kuweza kuvaa nguo ambazo zinabeba taswira ya jinsia ya kike, na sio tu kuishiwa bali ni kuongeza ubunifu. Kuna wengine ambao wanasema hivyo. So ni kama kumekuwepo na mvutano hivyo, baadhi ya wadau wengine wa sanaa wakisema kwamba kitendo cha msanii kuvaa nguo za kike lali ni msanii wa kiume ni kitendo cha kuishia ubunifu, lakini kuna wengine ambao wanaamini ni kitendo cha kuongeza ubunifu apart from kile ambacho kinaonekana. Unadhani kitendo cha baby mama wa msanii huyo ambaye hajajulikana mara moja kuweza kwenda kulalamika kwa Diva the Boss kwamba hakufurahishwa na mpenzi wake kuvaa mawigi, masketi, manini, nguo za kike, na alimshauri lakini jamaa kama akakunja kwa sababu akajitetea kwamba ili ni part of kazi yake na sehemu ya ubunifu wa kuweza kuendana na headlines nyingi kwenye game. Je, kwa upande wako nadhani kitendo cha wasanii hao kuvaa mavazi ya kike yanayotokana katika mazingira ambayo yanaonekana inawezekana akawa yanatokana na kitu gani? Hebu weka maoni yako hapo chini. Je, kwa upande wako umechukuliaje kitendo hicho cha wasanii hawa kuvaa nguo hizo, na unadhani utamaduni wetu wa Kitanzania unaendana na mavazi haya kwa jinsi ya kiume kuvaa mavazi ya kike? Weka maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Lakini vipi, wamependeza guys hawa watu eh?